Mahali hiko 10.5, 10.6 tufikishe 15.6 million, kila Mkenya akuwe na stima. Kwa hivyo two term ni kila Mkenya awe na stima. Sijui kama tunaelewana. Two term ni kila Mkenya akuwe na nini? Two term ni kila Mkenya akuwe na maji. Two term tukamilishe barabara zetu. Two term kila mtu awe na bima ya afya. Two term vijana wapate kazi. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. Nikisema harambee mnasema two term harambee. Harambee. Wacha nione wale wanasema tuendelee na two term jameni. So hiyo ndio kazi ambayo tuko nayo. Na mimi nataka niwaulize watu wa Murang'a, watu ya Maragua, watu wa Central. Mimi nawaomba kwa heshima, hata kama tuko na siasa mrengo huu, mrengo ule, mimi nawaomba kwa heshima, hiyo siasa yetu tuifanye kwa njia ya amani. Iwe ni siasa ya kushindana na ajenda ya kusaidia wananchi. Tushindane ni nani ako na ajenda bora zaidi ya mwingine ya kufanya kazi ya maendeleo. Lakini tusiweke vita na fujo na uharibifu wa mali katika siasa zetu, kwa sababu kwa mara ya kwanza mimi nimeona siasa hata wakati wa mzee Moi, hii Central, Kenneth Matiba alikuwa anataka kuwa rais, Mwai Kibaki alikuwa anataka kuwa rais 1992. Na mimi nilikuwa mtu mzima, nilikuwa na kura. Siku ile ya 92 Matiba ako pale, Kibaki ako pale, walishindana maneno ya sera. Hakuna siku kumekuwa na vita hapa ati kwa sababu Matiba anasimama Kiambu na ule Kibaki anasimama akitoka Nyeri. Neguo kana teguo? Mliona tukichomania mali hapa? Mliona vita hapa Central? Hapa Murang'a mliona tukichoma supermarket zetu? Haijawahi tokea. Wale watu walikuwa wanataka wanapata matatizo ni wale watu wa huko Central ambao walikuwa wamewekeza mali mbali na Central huko ambao kuna jamii nyingi. Kweli si kweli? Ikakuja 2002, miaka 10 baadaye, tukakuwa na rais ambaye alikuwa anatafuta kiti ya urais, Mheshimiwa Mwai Kibaki. Na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta vile vile alikuwa anataka kiti ya rais 2002. Si Kibaki alikuwa candidate wa NARC? Si Kibaki alikuwa candidate wa NARC? Si Uhuru alisimama kama candidate wa KANU 2002? Si wote walikuwa wanataka kuwa rais? Kuna siku mliona vita hapa Central kwa sababu Kibaki na Uhuru wanasimama urais? Si walikuwa tu wanashindana mambo ya nani ataweza zaidi? Na baadaye Mungu akawasaidia wote wakakuwa marais. Neguo kana teguo? Walishindana, mzee Kibaki akapata. Lakini hata ule Uhuru alikosa 202, baadaye akakuwa rais hapa 2013. Kweli si kweli? Mliona vita hapa Nyeri, Murang'a na Kiambu na Meru? Mliona tukisoma supermarket ya watu wetu? Niambieni ukweli, leo ni siku ya kuambiana ukweli. Kwa hivyo ule mtu anajificha katika mashindano ya siasa kuleta fujo, kuleta uharibifu wa mali, ajue huyo ndiye adui mkubwa wa watu wa Mount Kenya. Kwa sababu ile supermarket unachoma, huyo mwenye hiyo supermarket ameajiri watoto 100 na hao watoto wanatoka hapa. Mimi nimeona wanabiashara wetu wanalia. Iko moja pale Kirinyaga, pale Nice City, mtu ameweka pesa yake, maisha yake yote ameweka pesa yake. Saa hii karibu hiyo mahali ichomwe kabisa, ni vile polisi walifika mapema. Hapa Murang'a kuna wanabiashara ambao walikuwa milionea 2 weeks ago, saa hii ni fukara. Kweli si kweli? Na walikuwa wameandika vijana wetu. Hao vijana wataenda wapi?
Kwa hivyo hii siasa ya fujo na vita, jameni, tuache. Mimi sijasema sisi zote tuelewane. Ule anataka kusimama asimame, na wengine tusimame, lakini mambo ya fujo, that one will not allow. Sijui kama tunaelewana, ama nyinyi mnataka tuwe watu wa kuchomeana mali. So wacha tushindane mambo ya sera, Muriu, mambo ya stima, mambo ya masoko, ajira, ni nani, ni kiongozi gani yako na ideas bora kuliko ule mwingine. Na mimi sitakubali kuona hiyo maneno ikitendeka hapa tena. Please. It is not right. Na mtu asiseme ati ni vile tuko na mirengo ya siasa. Mbona siku hiyo hapo nyuma tulikuwa na mirengo tofauti ya kisiasa na hatukuwa na uharibifu wa mali? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Bas, kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba hapa hii dunia yetu hii, kama kuna watu hawataki program ya empowerment, wakuje hapa waseme mchana, wasiseme kwa mtandao. Wakuje hapa Maragua waseme empowerment ni mbaya, ama namna gani? Wakuje waseme mbele yenu, waseme hii empowerment haina maana. Kwa hivyo sisi for the time being, kwa sababu mumetuambia hii empowerment ni muhimu, kwa sasa tutaendelea na hii empowerment. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Bas, wakati nikifika hapo, nataka sasa niwapatie ile ujumbe ambaye nilikuwa nimekuja naye ya kusupport, alafu nitaelekea sehemu zingine, lakini nitarudi tena. Mumenikaribisha hapa tena, mumenikaribisha hapa Maragua, niende nifuatilie project zenu alafu nirudi nifuatilie stima na hiyo barabara tumesema na footbridge na masoko, alafu nirudi kuleta makontrakta. Wangapi wanasema nimekaribishwa hapa jameni? Ama namna gani jameni?
Mtu wa Gachagua wale wanafukuzwa, wale tumeongea wa kujengewa.
Huyu mama ni fire. Unajua huyu mama ni noma jameni. Unajua nilikuwa nimeongea mambo mingi. Mimi nilikuwa nadhani ile mambo yote alikuwa ameniambia nimeongea. Kumbe kuna ingine nimebakisha. So mama wa Maua ameniambia wale wananchi wetu pale Kakuzi, ile familia 25